Ninafungua kitabu cha Yohana wa 6 as I speak. So I hope you are doing this with me. John chapter 6. Open your Bible, John chapter 6. Yohana wa 6. Yohana wa 7. Sorry, pardon me. John chapter 7. Mada ya neno la leo ni dalili za kutoamini. Dalili za kutoamini. Tumefika hapo wote? Kuna yule ambaye hajafika? Yohana mlango wa 7, tutasoma kutoka mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Yohana wa 7 mlango mstari ni wa kwanza hadi wa 9. Tumefika sisi wote, sivyo? Haya, haleluya. Mungu Baba, tunakuja mbele yako, tunakushukuru kwa neno lako. Tunakualika yeye Roho Mtakatifu kwamba tukitambua kwamba sisi hatuna chochote kizuri ndani yetu ila kile kizuri ambavyo unaweka ndani yetu Mungu Baba kupitia Roho wako huyu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunakuomba Mungu Baba, tunapohubiri kwamba tutalihubiri neno lako na kwamba utalitumia hili neno lako Mungu Baba, ulipe nguvu za Roho Mtakatifu sasa ifanye kazi yako na kuendeleza kusudi lako katika dunia. Haya yote naomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Nasoma. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe atakapojulikana. Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Maana hata nduguze hawakumwamini. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Kweeni nyinyi kwenda kula sikukuu. Mimi sikuwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wangu. Naye alipokwisha kuwaambia hayo, alikaa vivi hivi huko Galilaya. Yule ambaye anapenda kusoma Biblia, huwa tunakuhimiza kila Mkristo ni kazi yako kusoma Biblia. Petro alishatuambia, like newborn babies crave the newborn milk. That is the word of God. It is your duty as a Christian to read this Bible from front to finish. Mimi sijamaliza, to be honest, but I'm trying. Na ni kazi yako si kuisoma tu huku na kule. Leo uko Yohana wa 6, unasoma soma tu zile mahali ambapo zinakufurahisha. Mungu si mjinga, Mungu si zuzu. Amekuandikia hicho kitabu chote ili ukisome chote. Hiyo yote ni counsel for you. Kwa hivyo unafaa kusoma Genesis yote hadi Revelation, na hata Revelation yenye tunasomanga wengine tuna float pale, hiyo pia imeandikwa ili wewe uitambue. Ni katika kuisoma ndio utajua ile ambayo hujatambua, ili umlilie Mungu akufunulie. Kwa hivyo unafaa kuchukua Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Hivyo anza na New Testament leo kama hujaanza. Soma systematically. Sema ninasoma one chapter a day. Soma na uwaze hayo maneno. Ndio uone hii picha ya huyu Yesu ikuwe painted in your head. You have a good picture of Jesus Christ. It is there for you to see so that when you worship him, unaabudu mtu ambaye unamuona kiakili, mtu ambaye unamjua. Huwezi mjua mtu kama hutembei na yeye. Siwezi sema ninataka kumjua Fatma, alafu tuseme uko na mke wako na mnapatana, unataka kuoa msichana na mnapatana mara moja kwa mwezi, hamuongei kila siku, alafu unataka kufunga ndoa na yeye. Ina maana kweli? Unaoa mtu ambaye haumjui, lazima umpigie simu, lazima ifike jioni.
Mara moja moja umpeleke out, sivyo? So that you can know the person. Same, why do you think you're going to believe in a Jesus Christ that you do not know? You must read him. You must see his character. You must see his heart. You must see his power. You must see him for who he is, so that you can know who you believe. Ndio unaweza kusimama unasema, I know who I have believed and I know he is able to keep what I have entrusted him for that day. I know who I have believed. Wewe unajua mtu umeamini? Je, unamjua? Yule ambaye amesoma hiki kitabu cha Yohana akafika hii chapter ya 7. Umeanza kusoma Yohana wa kwanza, ukasoma Yohana wa pili, ukasoma Yohana wa tatu. Yohana wa kwanza umesikia Yohana amekwambia huyu ni neno la Mungu aliyeshuka kutoka mbinguni, huyu ni Mungu. Kwa hivyo tukisoma hii kitabu, hata ukienda chapter 2, keep it in mind. Remember, this is the word of God. This is God I am talking about. Keep that in mind. Hata ukifika chapter 3, unakumbuka chapter 1 ilikuwa inasema, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. This is God I am told I'm reading about. You keep that in mind as you read. Read it. Keep everything in mind. Process it. Remember it. Yule ambaye amefika sasa chapter ya 7 atagundua kwamba Yesu alikuwa amekuwa kule Galilaya. Yesu amefanya kazi kuu sana. Yesu amefunza watu kuhusu, Yesu amefanya muujiza kuu sana wa kulisha watu kutumia mikate. Mikate amefanya kazi. Wakamfuata. Sijui wengine wakamfuata. Yesu akamwambia, nyinyi mnadhani mnajua, nawajua nyinyi. I see you. I see you. Najua mjanifuata ati mnatafuta kitu ya maana. Mnanifuata kwa sababu mmekula mkate. Mmekula mkate. Msifanye kazi kwa mkate ambao unapotea. Fanya kazi kwa mkate ambao haupotei. Mkate ambao hautaisha. Mnasema, ati kuna kazi tunaweza fanya tupate huu mkate. Hebu tuambie ni kazi gani? Akawaambia kazi ni hii. Muamini yule Mungu aliyemtuma. Hiyo ndio kazi. Believe him. Akazidi akawafunza mambo mengine makali sana. Wakati watu wakamuuliza, hii mkate ni gani? Akawaambia mkate ni nani? Hiyo mkate ni mimi. Hiyo mkate ni mimi. Mimi ndio hiyo mkate. Walianza kumchongoa wakitumia Musa. Wakaanza kumchongoa wakimwambia, ai, kwani mbona tukuamini wewe? Musa alifanya kitu, Musa alifanya kitu, sisi tukamwamini, alitupea mkate. Yesu akawaambia, si Musa aliwapea mkate, ni Mungu aliwapea mkate, mkakula mana. Sasa huyo Mungu mwenye aliwapea mkate, huyo huyo ndio anawapea mkate wa milele. Wakasema, basi hiyo mkate wa milele tupe basi. Akamwambia mkate ni nani? Ni mimi. Wakati wakafika hapo wakakataa, wakakereka mioyoni, wakakereka zaidi. Did Jesus get discouraged? No. Akawaambia, wote anipao Baba watakuja kwangu. Mimi sishtuki. Msidhani ninaona hapa mmekereka. Msidhani ninaona hapa muamini. Wote anipao Baba watakuja. Na wote ambao watakuja sitapoteza hata mmoja. Nitawafufua siku ya mwisho. Alisema hivyo mara tatu ili ku make point yake clear. Watu wakakasirika sana. Watu walikasirika sana na hiyo ukweli. Watu walikasirika sana, wakaondoka, wakamwacha. Tukaona ishara moja, ukisoma hapo Yohana wa 6 utaona ishara moja ya wale watu ambao hawamwamini Yesu. Na tukaona hata Yuda alikuwa hapo amongst that group. Kwa hivyo usidhani kama kwa wale 12 kulikuwa na yule ambaye alimsaliti Yesu, sisi hapa tutakosa. If it happened to our Savior, it is going to happen to us. In every congregation, if in the closest congregation of the Savior, a betrayer was there, nadhani sisi ndio tutakosa Yuda. Na Yuda anajitambua. Yuda alijitambua, iliandikwa pale. Yuda alikuwa anapenda pesa. Hakuwa kule kwa sababu nyingine. Yuda ako kule anafanya miujiza. Yuda ako kule, hata wale wengine walipoambiwa kuna mwenye atamsaliti, hakuna mwenye alisema mimi najua ni nani, najua ni Yudas. Hakuna mwenye alijua. Wote walikuwa wanasema Uko hapa na unajijua wewe. Yule ambaye amekuja kanisani hapa na hamtafuti Yesu, amekuja hapa kusifiwa na pasta, amekuja hapa kuonekana na watu, amekuja hapa kujivunia kwa wengine ati yeye kujanga kanisa. Yule unajijua. Hapa ni watu wamekuja kumtafuta Yesu. Waliposikia mafunzo ya kwamba ati walisikia mafunzo wakaambiwa kama hutakula huu mkate na ukunywe hii damu hauna uzima. Wakakereka mioyoni mwao, wakakereka. Wakaanza kusema ndani kwa wao kwa wao ati mafunzo haya ni makali sana, nani anaweza kuyapokea? Hiyo ni ishara moja ya yule ambaye haamini. Hata hawa wanafunzi hadi Yesu alipofufuka, huo ukweli hawakuelewa, lakini walibaki hapo kwa sababu Yesu aliwauliza, hata nyinyi mtaenda? Kina Petro wakasema tutaenda kwa nani? Tukikuacha sasa tuende kwa nani? Wewe ndio uko na maneno ya uzima. Wewe ndio uko na maneno ya uzima. Walibaki hapo. Walibaki hapo wakimjua huyu Yesu, wakimuuliza kwa unyenyekevu atawafunza. Yule ambaye haamini akipata excuse moja tu, hata hataki kuinvestigate any sign of anything that justifies him not believing, anaidandia, ashaidandia. Mimi sipendi Wakristo kwa sababu niliona pastor alikuwa anafanya hivi, niliona mapasta wanafanyanga hivi, kwa hivyo Ukristo ni nonsense. Oh, mimi siwezi amini kwa sababu Wakristo wanakuanga wezi. Okay, my friend. Utasimama mbele ya jaji ukisema hiyo ukweli? Utasimama mbele ya jaji ukisema ukweli? Ati sasa mimi mnisamee wizi wangu kwa sababu rafiki yangu ni mwizi. Mnisamehe uzinzi wangu sababu pastor wa Faith Baptist ni mzinzi. Wanadandia. Akishika kitu chochote ambacho hata hakielewi, anasema hiki hakieleweki, hatafuti kuelewa, anaidandia. Na hapo anasema, hata hasemi ati hiki, anasema hiki kitu haieleweki, na hakuna mtu ambaye anaweza kubali mafunzo kama haya. Hakuna mtu anaweza kubali mafunzo kama haya. Hakuna. Hivyo ndio waliongea katika Yohana wa 6. Walisema hii mafunzo ni kali sana, hakuna mtu anaweza kubali mafunzo kama hii. Hiyo ni ishara ya kutoamini kwako. Je, visababu gani wewe unajipea hapo uliyeketi hapo wewe Yuda? Kwa sababu gani huamini? Sababu zako flimsy flimsy. Halafu ukipata mtu ambaye unasema ati okay, wacha tu discuss tukitumia reason. Let us discuss using just let's discuss logically. Ukigundua huyo mtu ameanza kuvunja vunja visababu vyako, hasira, hamaki, wewe acha mimi nishaamua wewe, mimi sitaki wewe. Sijaribu kuongea na mtu kuhusu Yesu ambaye haamini, uanze kuvunja visababu vyake. Nini inaingia? Sasa ni hamaki. Ameshika hizo visababu na hizo ndio zinamsaidia alale usiku. Kwa hivyo hataki kuziachilia. Ishara ya kutoamini. Ni muhimu utambue ugonjwa. Ukienda kwa daktari, daktari anakusikiliza, anakuambia ehe, niambie shida yako. Umekuwa ukiumwa na kichwa siku ngapi? Na mgongo pia, na una sweat. Okay. Una uchungu hapa. Tunasikia dalili. Na nikisikiza hizo dalili nasikia hii inakaa appendicitis. Waelewa? Biblia inaeleza kwamba kumwamini Yesu si kitu mtu anafanya hivi hivi. Ni kitu, it is the most profound thing that happens to a human being. Becoming a Christian is the deepest reality in this universe. Knowing the Lord Jesus Christ, there is nothing deeper than that. Now becoming an unbeliever, being an unbeliever is something that will also be seen. Katika waraka wa Yohana, Yohana anasema kwa wale ambao walikuwa wanakaa wako katika kanisa.
Kuwa wanaonyesha kwamba they were never part of us. They were never part of us. Kwa sababu kama wangekuwa part of us, hawangewahi enda. Becoming a Christian is a profound, profound reality. Paulo anasema ile kitu ambayo inafanya mtu kuwa Mkristo ni yule ule Roho ambaye alimfufua Yesu kutoka wafu. Huyo Roho aliyemfufua Yesu kutoka wafu ndiye ambaye anatoa mtu kutoka ufu wa kimwili kuja katika maisha ya kiroho. You are dead spiritually. You are quickened by the Spirit of God and you are now alive in Christ. You are one with him. You are seated with him in the heavenly places. Kama wewe ni Mkristo, umeketi mbinguni sasa hivi na Yesu. Umeshinda kifo. Death has no power over you. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Romans 8 chapter 1. No condemnation, zero, none. It's all gone. Why? Because your sins have been carried on the cross and you are one with Christ. You are united with him. You are one with him. Wewe na yeye ni kitu kimoja. Mlisulubishwa pamoja, mkakufa pamoja na mkafufuka pamoja. Hiyo ni kama wewe umemwamini huyu Yesu. It is a deep reality. It is no small thing to be a Christian. Hiyo ni ishara moja kutoka chapter 6. Lakini katika hii chapter 7 tunaona mandugu za Yesu. Mandugu za Yesu wako hapa. Wanamwambia Yesu nini? Wanamwambia Yesu hiyo request ambayo wanafanya juu juu inaonekana ni kama kwamba wao ni supporters wa Yesu. Ni kama kwamba wao ni supporters. Nataka tukiangalia hizi dalili, hizi ishara. Mimi siko hapa kufanya lecture. Nataka ujiulize moyoni mwako kama hizi dalili ziko ndani ya roho yako. Nataka utambue ugonjwa wako. Hakuna kuponywa bila kutambua ugonjwa wako. Ndio maana nimesema daktari lazima akusikilize, ajue diagnosis. Ndio akijua diagnosis ndio tunaweza kupaka dawa. Sikiza haya. Ndio hapo tumepeana moja, visababu, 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 visababu vya kupinga Injili. Visababu ambavyo hautaki vipingwe, hautaki mtu abishane na wewe kwa sababu ya hizo visababu vyako. Tuangalie hawa mandugu wa Yesu. Mandugu wa Yesu wamekuja kwake. Hii sasa ni sherehe, ni sikukuu ambayo wanaume wote Israeli wote walikuwa wanafaa kwenda Jerusalem, pilgrimage, compulsory. Kwa hivyo wameona Yesu, Yesu ako Galilaya, Yesu ako Kinango, ako kule anaponya ponya watu Kinango, akilishalisha watu kule Kinango. Yesu kazi zake ni Kinango, Msambweni, Lungalunga. Kinango, Msambweni, Lungalunga. Wanamwambia bana, enda Mombasa, enda Nairobi bwana. Enda Nairobi my friend. Unafanya nini kama unafanya hizi vitu? Si uende uonekane bwana. Mbona unafanya fanya kama hizi vitu unazifanya na hakika unataka kuna wale wafuasi wako kule Yerusalem unawanyima kuona ukweli wako ili wakuamini. Nenda kafanye kule pale kuna wasomi. Hapa ni fishermen, hapa ni watu ambao hawana masomo, watu ambao watu hivi hivi. Enda kule kwa maprofesa bwana. Enda huko bana, watu wakujue. Na imeandikwa hivyo, alisema hivyo kwa sababu walikuwa wanamwamini Yesu. Ni kwa sababu hawakuwa wanafanya nini? Wanamwamini. Analyze that passage and see yourself, Judas. Tunaona nini kwa hawa mandugu?
Tunaona nini? Hawaelewi kusudi zake Yesu. Kusudi za Yesu kwao ni siri. Hawazielewi kabisa. Ni kwa sababu gani? Wao wanawaza kidunia, wanawaza kidunia. Wameshikwa katika ile jela ya kuwaza kidunia. Kwa hivyo wakiona Yesu anaponya watu, Yesu ndio huyu analisha watu na analisha watu 5,000, wanaona huyu ni kama anataka kuwa celeb. Paulo anasema kwamba sisi tulipookoka, kabla hata kuokoka kwetu tulikuwa wafu. We were dead in our sins and trespasses. We were like those dead bones in Ezekiel. And the Spirit of God came to us and commanded life into us. That is Ephesians chapter 2. We were dead, dead, dead people do nothing. Umekufa kiroho kama hujaokoka. Hauna maisha ya kiroho ndani yako. Unaongozwa na shetani, unaongozwa na tamaa zako. Asubuhi hadi jioni unaongozwa na yale mambo tu ambayo unaweza kuona. Only what you can see. Ndio maana ukiona Yesu akifanya mambo ni siri kwako. Wewe unaona celebrity tu. Pengine wao walikuwa wanaona wataenda Jerusalem kule, Yesu afanye miujiza, akuwe mfalme, na kwa sababu wao ni mandugu zake wapate promotion. Huyo apewe governor. Mfalme wetu huyu. Wanawaza kidunia. Ya pili ambayo ndiyo dalili nyingine ambayo ni dalili hakika zaidi, wanajivunia juu ya Yesu. Wanaona wanaweza pea Yesu mawaidha. Kuna wakati mwingine tulikuwa tunafanya Bible study hapa na watu kuhusu kifo cha Yesu. Tuna analyze hapo na mtu. Alafu ananiambia sasa makosa yenye Yesu alifanya. I'm like, my friend, what do you mean makosa? Kitu Yesu alikuwa anafaa kufanya ni hivi. Diagnosis hiyo bwana, huyo that is an unbeliever. He does not believe. He thinks he can give advice to the King of Kings. Unadhani unapeana mawaidha kwa yule ambaye alikuwa na Mungu tangu dunia iumbwe? Yule ambaye ana mawaidha yote, yule ambaye anajua kila kitu. Unadhani unampea mawaidha wewe nani wewe? Wewe uliyezaliwa bila chochote. Wewe imebidi uende shule. Huyu Yesu alienda shule yoyote? Alizungumza kwa mamlaka. Wale walimu wote wakasema huyu jamaa anaongea aje maneno na hajawahi enda shule? How? How? You think you can advise Jesus? Unajivunia juu ya mfalme wa wafalme. Who do you think you are? Wasoma hapa Biblia, unaanza kusema hapa mimi naona Yesu alifanya makosa. Kitu ambayo Yesu he's a creature of his own time. Naona ingefika wakati asome theolojia kidogo, asome psychology, modern psychology, asome vitabu za Freud. Angeweza kuchambua hii kitu kitofauti. Mimi naona hii kitu angehandle tofauti, ingekuwa better. You're stupid to do that. You are a fool to do that. Wanaona kwamba matendo ya Yesu hayaambatani. Matendo ya Yesu kwao, it looks like Jesus is what does this man want? What is wrong with this man? I cannot make it. I can't understand it. I mean, this man is out here healing people. Alafu chance ya kuenda Jerusalem, Israeli yote ikiwa Jerusalem, anakosa kuenda. What's wrong with this man? Mbona Jesus, I have to teach you everything. Kwani lazima nikufunze kila kitu bana? You are an unbeliever, my friend. You are an unbeliever.
You don't believe Jesus Christ. I am not saying this to make anyone afraid. Because when we read the Bible, we see that even Jesus' own disciples fell on this point severally. Petro mwenyewe aliambiwa, mimi naenda kukufa. Petro akasema hapana. Yesu usiongee maneno kama hayo please. Hata Yohana Mbatizaji, yule yule ambaye Mungu alimkiria direct kwamba huyu ni mwana wangu, na akakiri akisema Mungu amenionyesha huyu ni mwana wake, huyu ni mwana wa Mungu. His sandals I cannot even untie. I am not worthy. Huyo huyo akiwa jelani anasikia Yesu ako kule Kinango, ana hang out na fishermen. Akamuuliza Yesu, Bwana, ni wewe ama tungojee mwingine? Huyu ni yule yule mwenye Mungu amemkiria ukweli. Hata huyu alianguka on that aspect. Anamwangalia Yesu na huyu Yesu is an enigma to him. What does this man want? Does he want fame? I don't get it. Wanastaajabu matendo na mafunzo ya Yesu. Unastaajabu, unapata kama kwamba sasa unaanza kukubali mafunzo mengine na mengine hauyataki. You are an unbeliever. You are an unbeliever. Lazima umkubali huyu Yesu katika ukamilifu wake. Kuna wengine hapa siku hizi wanajiita Wakristo. Wanajiita Wakristo, lakini ukiwafunza kuhusu laana Yesu alipeana, kuhusu hasira ya Yesu, wanasema not my Jesus. Not my Jesus. Me, the Jesus I know is a Jesus of love. Is a gentle Jesus, meek and mild. That is the Jesus I know. All love. And you read Jesus telling people, I am going to condemn people to hell. Me, I am going to condemn people to hell. Me, gentle Jesus. Me, gentle Jesus, I am going to look at people and tell them, I never knew you, and throw them into the unquenchable fire. Me, Jesus. They're like, no, not my Jesus. No, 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 no. You are an unbeliever. You must accept him. Oh, Jesus is all blessings. He came to bless the world. And then you open a page, Jesus pronouncing curses on the Pharisees, filling a whole page of curses. Woe upon the Pharisees, woe upon the Pharisees, woe, woe after woe after woe. Huyu ni Yesu wa wapi huyu? Not my Jesus, not my Jesus. You are an unbeliever. Yesu anakubaliwa katika ukamilifu wake. He is a man. A full man. He doesn't come in halves. You take him as he is. Blessings and woes. Tumesema hawaelewi kusudi za Yesu. Tumesema wanajivunia juu ya Yesu, wanaona wanaweza mpea mawaidha. Tunaona kwamba wanaona ni kama matendo ya Yesu hayaambatani. Wanastaajabu na matendo na mafunzo ya Yesu. Hawaelewi hata udhaifu wa Yesu. Huyu mfalme wa wafalme alifanya aje akaenda akafa, akajitolea kufa, akajitolea kufa kifo cha mwizi. Wayahudi wana stumble over that fact up to today. Waislamu wenzetu wana stumble over that fact up to today. Clearly showing that they are unbelievers. At least they know they are unbelievers. At least they know. Wewe umeketi hapo unajidanganya that you are a believer. And you believing in a Jesus that does not exist.
Wako hivi? Naona nimekutoka. Kwa nini wako hivi? Tushasema wamekufa kiroho. Hawana maisha ya kiroho, wanaishi pekee kwa yale wanayoyaona na kujivunia. Hawaoni zaidi ya tamaa zao. Na katika hiyo kupotea, katika hiyo kuzimika macho, hawatambui kiasi cha kupotea kwao. Paulo aliandika hiyo story akasema kwamba wale waliopotea shetani amewafumba macho ili wasione nuru ya utukufu wa Injili wa Yesu Kristo. Hawawezi kuiona. Hawawezi kuiona. Ni hadi Mungu awafungue macho. Lakini pia nitawapa practical points ya kuonyesha kwa nini bado wako hapo. Hawamkubali huyu Yesu, tumesema kikamilifu jinsi alivyo. Hata wewe unaposoma Biblia unapatana na mahali ambapo inakufanya unakuwa uncomfortable. I hope you are not reading the Bible hivi hivi juu juu. Unafika mahali inakumake uncomfortable in your heart, in your soul. Unaona Yesu ameambia mwanamke, mimi sikubali kupea vitu zangu kwa maumbwa. Alafu unasikia umekasirika moyoni na humuelewi. Alafu unasema hii nitazima. Can you just accept him for who he is? Take everything. Feed the whole picture. Chukua kitabu ya Mathayo, soma beginning to end. Get the full picture of Jesus. Enda Marko, enda Luka, enda Yohana. Get the full picture. Don't leave anything out. Don't leave anything out. Hivyo ndio utakuja kumjua Yesu kabisa. Hata yale mambo yanayokukera, keep them. Keep them. Kama kuna jambo ambalo Yesu anafanya na linakukera wewe, nani yako kwenye makosa? Ni Bwana wa mabwana? Ni Bwana wa mabwana? Mungu wa miungu? Ni wewe. Hiyo ni diagnosis. Hiyo ni kukuonyesha kuna kitu ambayo roho yako haiambatani na Yesu. It is you who needs changing, not the one who was there since eternity. It is you who needs to be changed. See yourself for the state you are in. Nakwambia hakuna kusoma hii Biblia bila kukasirika. Kama hii Biblia ikukasirishi, my friend, you are not reading it right. Kama Biblia unasoma haikufanyi, you are not reading it right. Kwa sababu kila mmoja wetu hapa ameanguka. Kila mmoja wetu. Na lazima tutambue ugonjwa ambao uko ndani yetu. Na ni hii sheria, hii Roho wa Mungu ambaye yuko katika hicho kitabu ndio anatufunulia muozo wetu. Ndiye anayetufunulia muozo wetu akitumia neno lake. Ndio utaweza kutarajia Yesu anafanya nini. Ndio unaweza kutarajia ukiwa na picha kamili ya huyu Yesu, ndio utaweza hata kutarajia mipango yake. Ndio utaweza kuona ukamilifu wa mipango yake ya wokovu. Hiyo ndio njia pekee utayoweza kuona ukamilifu wa mipango yake. Msikilize Tomaso. Msikilize Tomaso. Tomaso hata yeye mwenyewe, si hata yeye alisema hadi nione hizo the nails in the hands and feet, I will not believe. I will not believe. Hamwezi niambia anything. Mara Yesu akajionyesha akamwambia, Tom, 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 kuja hapa. Shika basi. Funga, kuja, shika hapa. Kuja hapa Tom. Mara aliposhika, Tomaso alisema nini? Tomaso alisema nini?
Madrasa ndio wanaenda kule, wanakaa chini asubuhi hadi jioni, wanafunzwa nyimbo, wanafunzwa Kurani, wanafunzwa sheria, wanafunzwa wakikram. Such nonsense should not be there in a Christian heart. Unafaa kufika hali kama Tomaso, ambapo umekuwa ukichukua the full picture of Jesus, the full picture, and knowing Jesus more, you get to know yourself. Until that moment, it just does what? It clicks. Until that moment, your eyes are just suddenly what? Open. And it becomes clear. And you say it from your soul. This is God. This is God. My Lord and my God. This man is nothing else. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Me, all I am seeing, I am seeing God. Wewe kumjua Yesu kuwa Mungu si kitu unafunzwa katika darasa, ni kitu unafaa kuwa imefunuliwa kwa roho yako. Umeiona, unasema huyu mtu ni Mungu. Hekima yake, mipango yake, kazi zake, nafsi zake. This is God. Don't you see? Don't you see? Oh my God, I wish you could see. How do you not see? How do you not see? This is God. This is God in the flesh, dying for us. Don't you see? You must see. Oh God, I wish you could see. I wish you would open your eyes today so that you could see and worship him. So that you could see and cry out that he had to come and die for you. So that you could see and see that all your works mean nothing. The Son of God had to come and die for you. You could do nothing. Nothing at all. Nothing in my hands I bring. Simply to thy cross I cling. Nothing. I come to you naked. I come to you filthy. The Son of God dying for me. Huyo ndo Mkristo. Huyo ndo ameamini. Huyo akipata mambo ya Yesu hata akitembea hapo ambayo hayaelewi, haongei ujinga. Anasema ninaona hapa jambo ambalo silielewi, lakini nitazidi kusoma, nitazidi kumwomba Yesu hadi Mungu Yesu anifunulie. Anifunulie. Believers don't speak nonsense about Jesus. They don't, because they have seen that he is God. Tumtazame Yesu leo. Tumeimba wimbo hapa ya kumtazama Yesu. Mtazame leo. Tazama na utazame hadi akufumbue macho uone ukweli wake. Tazama na utazame. Nitafunga kwa kitu ambacho ni a bit on the side with what we are talking about. Jibu la Yesu kwa hao ambao hawakumwamini. Aliwaambia, ulimwengu unanichukia kwa sababu mimi nawaonyesha kwamba matendo yao ni maovu. Wakati wangu bado hujawadia. Nyinyi endeni, mimi sitaenda. Yaani Yesu anatuonyesha kwamba maisha yake si kitu haphazard, si kitu anaamka leo anasema leo nitafanya nini leo? Leo sijui nilishe watu, leo sijui nifanye malevas hivi. Mipango yake iko na wakati wake. Kila kitu ambacho alifanya kilikuwa kishapangwa. Na tunaona alitimiza mipango yake hata wakati hao wote, wakati Yesu alienda kufa, hata wanafunzi wake wote walifanya nini? Walimtoroka. Ilisimamisha mipango yake. Alifika hapo akasema Akasema hiyo kitabu, by the way, pengine Roho Mtakatifu alikuwa ako confused kidogo, kwa sababu Yesu, mimi nakwambia, hao wote wanaweza kuacha, mimi siwezi kuacha. That same night akaambiwa hata leo haitaisha, utanikana leo mara tatu, hata haitaisha leo. Na ikafanyika, akamkana na akamkana, akalia, akagundua uovu wake. Aligundua kwamba when it came to the threat upon his life, he could not handle it. He loved himself too much to die with his master. And it is described the third time he denied him, he denied him with cursing. With oaths and cursing. Wallahi, wallahi nakwambia mimi huyo mtu hata sijai muona. Petro, yule ambaye alimuona Yesu amekuwa transfigured, amesikia sauti kutoka mbinguni. Petro, huyo Petro, huyo mwenye alikaa kule akasema Yesu, hata tusishuke, wacha tu nijenge matents hapa, nijenge moja ya Elijah, moja ya Moses, moja yako mazee, tusishuke, tubaki tu hapa. That same Peter is the one who said, I don't know this man, I have never seen him. Do you think you're any different? You think you're any different? Scripture inafanya kazi kukuonyesha hata wewe ni Petro. Don't think you're any different. Wengine wanasema, oh, Petro alikuwa hivi. You would do the exact same thing, my friend. And that is why Jesus died. That is why Christ had to die. Jesus Christ was alikataliwa na kila mtu na bado akaendelea na mipango yake. Akakufia hata wale ambao wamemkana. Na hawa mandugu zake hapa. Ukisoma hizi vitabu za nyaraka, kuna moja imeandikwa na ndugu ya Yesu. There's one that has been written by the brother of Jesus. I think it's Jude. Which means Jesus went on with his plans, even knowing that he's dying for people who are opposing him right now. Right now. The Christian gospel is the most amazing power in the world. The Christian gospel is the most wonderful power in the world. I usually stand and I tell people, oh, you continue opposing people. Continue opposing Jesus. Hata wewe utaokoka wewe. Wewe unayepinga wewe. Kama Yesu alikukufia wewe, utakuja. He said it himself. Wote anipao Baba, all that the Father gives me, they will come. All of them, they will come. We go preaching the gospel to the Muslims, they oppose, but we know tribes zote, you continue opposing. Kama ulipeana utakuja. Hata hao ambao hawakuwa wanaamini, si hata hao walikuja. Si hata Saulo alipinga na si hata yeye alikuja. Si hata yeye alikuja. Na alisema mimi nilikuwa hata mimi najiangalia najishangaa, sababu mimi nilifikiri it was good for me to do everything in my power against this Jesus Christ. But now look at me, I am suffering for his name. Even Paul was a mystery unto himself. Oh, Christian, there's a power in this gospel that goes ahead of you, that is greater than you. Can you go and do what Christ has commanded? All authority on heaven and in earth has been given unto